Kaeni kando, kaeni kando, kando, kando.
Makai nakataa wewe.
Kataa.
Dance bana, dance, dance.
Watu wasipite kwa kamera. Bibi kare kae.
Dance bana, una dance.
Kamera, kamera.
Chair, hebu huyu atoke hapa. Ni nini inaendelea hapa?
Nani, toka, nani? Toka nje, toka nje.
Huyu si one of our Toka.
Toka nje, toka nje.
Kwani huyu ni nani sasa?
Boss.
Habari mole. Wewe ndo wasiwasi. Nimefika, nimefika. How are you? Okay, the first thing to do, you just clear the pitch, then I give you the paper. Hii ni nyumba ya Mrembe.
Pole, pole, pole.
Nanijua vizuri sana nyinyi kama wanabunge. Kwa wale ambao wanijui kwa majina, naitwa Robert Kiberenge. Kule Marekani kulikuwa na mtu wa rais alikuwa anaitwa Obama. Huyo rais alikuwa anaitwa Obama, alikuwa na makamu wake alikuwa anaitwa Mzee Biden. Obama alipomaliza miaka yake 8, Biden akasema nataka kusimama. Obama akamwambia, "Old man, it is not your time, wacha kiherehere." Biden akatulia. Obama akasupport nani? Hillary Clinton. So mimi nimekuanga hapa kwa bunge, nyinyi wanabunge nimekuwa nikiwaheshimu kila mara mnaniambianga Kiberenge, it is not your time, ngoja kwanza. Alafu ninangoja. Ikifika election mnaniambianga it is not your time, ngoja kwanza. Alafu nangoja. Katika hii election ninawashukuru sana, hamkuniambia ngoja. Mliniambia niende mbele. Si wengi mliniambia hivyo. Watu wote wenye wako hapa, Wajaluo, kwa Waluhya, kwa Wakamba, kwa Wakisii, mliniambia mimi, kwa sababu mimi siangaliangi mambo ya ukabila, mkaniambia niende mbele. Bunge power! Bunge power!
Ushapita Kiberenge.
Na mimi wacha niwaambie,
Kazi saa hii tukuepishi saa hii.
wacha niwaambie, hatutaki mambo ya experiments hapa, kufanya experiments.
Vijana wako hapa njaa.
Hatutaki mambo ya kufanya experiments. Na mimi niko hapa na my running mate ambaye anaitwa Kahindi, ambaye tumechagua kutembea na yeye hii safari. Na ile kitu tunaomba sana katika hii bunge, tunataka election ya amani. Mtu yoyote ambaye atalete vurugu katika hii bunge, violence, hatutaki katika hii election. We want a very peaceful election. We want a very peaceful election. Na wakati mnachagua mtu, mchague mtu ambaye anaweza alikwa kwa UNEP Environmental Summit, aende kuongea mambo ya environmental justice. Mchague mtu ambaye anaweza alikwa kwa conference ya education, aende angalie, aende aongelee mambo ya education justice, because bunge is about justice. Mchague mtu ambaye anaweza alikwa kwa conference ya agriculture, aende aongelee mambo ya agricultural justice. Mchague mtu ambaye anaweza andika proposal, mtu ambaye anaweza andika statement.
Mtu ambaye mchague mtu ambaye anaelewa mambo ya strategy na mtu ambaye anaelewa global politics, geopolitics. Tusichague mtu ambaye atarudisha bunge chini. Saa hizi bunge is an intellectual platform, is an intellectual platform. Bunge is an intellectual platform. Tunataka mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kujua SHA inamaanisha nini, aende alifanye research kuhusu SHA, akuja aeleze members hapa. Aende afanye research kuhusu policies mbalimbali, aende akuja aeleze members hapa. Na mchague mtu ambaye atatengeneza networks, kwa sababu hii bunge miaka zilizopita hii bunge ilikuwa na networks na kuna members walifaidika kutoka kwa hii bunge. Watu walikuwa wanaenda UN, watu wanaenda South Africa, watu wanaenda wapi kutokana na hii bunge. Tunataka mtu ambaye atarudisha bunge ikuwe intellectual forum vile ilikuwa. Na mimi niko hapa kwa sababu ya hiyo, na kwa sababu nakubaliana na vijana zaidi zaidi Gen Z, kwa sababu ya ideology. I have been on the streets fighting with the Gen Zs, mambo ya ideology. That is why I have chosen a young man. Vile vijana walini request, wakasema ingawaje wewe ni mzee, but nyuma yako weka kijana, weka kijana nyuma yako ambaye atawakilisha vijana in my presidency. That is why I'm having a running mate who is a youth. Kwa hivyo mimi sidharau competitors wangu. Hakuna competitor hata mmoja na mdharau. I respect all of them, ni members of Bunge la Mwananchi. And all of them have a democratic right ya kugombea hii kiti. I respect anybody ambaye be respected not only nationally but also internationally. Ile muda nimekuwa hapa, mimi I'm an accountant by profession. I did Bachelor of Commerce Finance at the University of Nairobi, Lower Kabete campus. Na ile muda nimekuwa hapa, nilikuwa nafanya kazi huko industrial kwa company ilikuwa inaitwa Golden Africa Kenya Limited. Na katika hiyo company bado niko na marafiki. Ile muda nimekuwa hapa, nimepeleka vijana 7 kutoka kwa hii Bunge la Mwananchi kazi huko. Tayari watatu wameandikwa permanent, wanne bado ni casual. Kwa hivyo vijana wanne, hata nimeona mmoja hapa leo, vijana 7 ambao nimepeleka huko, na sina uwezo na sina position na sina kazi. Sasa mkinipatia hii position, imagine how many friends I will create in this country ambaye naweza omba nimwambie kwamba niko na kijana anataka kazi. Kwa hivyo naomba kwa moyo mkunjufu munipe hii nafasi. Mimi sina pesa ya kununua hii nafasi. Kuna wale wako na pesa. I have no money to bribe you. I am coming with humility, with humility to beg you to vote me as your president in the forthcoming election. Asanteni na Mungu awabariki. Wacha nikaribishe my running mate asalamiane.
Haya, bunge power, bunge power. Mimi sina mengi ya kusema, mnajua vizuri tumekuwa hapa na pale, na wengine wenyu mlikuwa mmeniuliza nikuwe spika, lakini baada ya kukaa na wanabunge wakaniambia niwe hapa nisaidie Bwana Kiberenge kupata uongozi na nikuwe deputy wake. Bunge power. Sisi tunasema jambo moja, sisi ni watu wa hapa, na hapa mmekuwa mkiona Kiberenge sio mtu wa kukuja siku moja. Kiberenge ni mmoja wetu, ni mtu ambaye tumekuwa tukiombana fea na yeye hapa, tukitaka uji tunaombana hapa, hivyo basi ni mmoja wetu. Kuna wengine ambao sasa hivi wanataka uongozi wa hiki kikao, lakini hata hawajulikani. Na waomba wanabunge, hela kidogo tukipatiwa tukule, lakini tuvotie mtu ambaye Tunajua tumekuwa na yeye hapa na sio mwingine wala ni Kiberenge. Bunge power. Sisi wacheni niwaambie, katika hiki kikao kuna mambo ambayo yanafaa yakuwe yanahusishwa, na kwa wengine tunajua vizuri hii connection ya ugunism haisaidiangi, inaletanga vifo. Lakini ukipata networking na corporates, unajua vizuri maendeleo yanapatikana. Sisi kwa manifesto yetu na Kiberenge, maoni yetu na maono yetu ni kuwa tukifika hapa tunapata vijana ambao wako hapa na wazee ambao wako hapa ni watu ambao kila mtu ametoka kazini kwake. Ni wale watu ambao hawajakuwa wamelala hapa, ambao wako tayari kufanya kazi. Bunge power. Si tunataka ajira sote? Si tunataka maendeleo pamoja? Hivyo basi nawaambia asanti sana, na tuseme sisi wote form ni moja, form ni Kiberenge na Kahindi. Bunge power. Ati form ni Kiberenge na nani? Form ni Kiberenge na Kahindi. Asanti sana, Mungu awabariki.